Sasa sikilizeni niwaambie. Kama inavyoeleweka hapa, marehemu ameacha mtoto ambaye ni Salama.
Ndio.
Sisi ndo tunamwangalia huyu Salama.
Ndio.
Kwa hiyo na maana hata hivyo vitu vingine vyote vilivyoachwa na marehemu, sisi ndo tunafanyaje? Tunaviangalia na tunavilinda kwa ajili yake baadaye. Sijui umenielewa?
Tumekuelewa.
Mimi nilikuwa nataka wewe usimamie zile nyumba ili kodi hiyo inapitia kwako.
Ndio kaka.
Sawa?
Sawa.
Uwe unamtunza yule mtoto pale.
Sawa.
Na wewe dada mkubwa, kuna lile duka lake wewe ndio utakuwa unasimamia.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Wewe majukumu ndo hayo. Mimi nimewaita hapa kwa ajili niweze kuwagawia majukumu. Mimi niko mbali.
Sawa.
Siwezi kuwa karibu, kuweza kuviendesha hivi vitu ambavyo kaviacha dada. Salama, unaelewa wazi kabisa hawa ni mama zako.
Yaani pikika
Sawa?
kesheni hapo. Basi mambo mengine yanakuwa safi. Tunashangana tu kama misukule yani. Kwani
Baba,
Baba, nini tena hii?
nini? Wewe kitu gani usichokijua? Nani asiyejua hapa kama marehemu kafa na ajali ya ngono?
Hata kama.
Wewe mzee unazeekaje wewe? Yaani unakuja unamwaga vitu vya ajabu ajabu hapa afu na bado unajibu tena majibu ya ovyo. Wewe unazeekaje mzee?
Alafu isitoshe mimi nilikuwepo hapa ni mtu ambaye alikufa ni mamangu. Hivi babu wewe kweli?
Kelele wewe.
unakosea baba.
Jikadirieni. Jikadirieni hapa. Saizi yenu, shauri yenu. Changanya kabisa. Yaani mimi naona kabisa salama hawa kondomu hizi wametengeneza kwa ajili ya koo yangu mimi, koo yangu iko vizuri sana. Iko vizuri. Naikubali. Ila mjikadirie.
Kwa hiyo kila mtu achukue za kwake hapo baba.
Mtakufa. Mjukuu wangu nabaki naye.
Mimi naondoka.
Salama, umekaa ndani muda mrefu sana, haipaswi kuwa hivyo. Najua changamoto gani, najua matatizo gani ambayo unapitia, lakini haimaanishi kwamba utatatua matatizo yako.
Yaani Maseke iache. Ni jinsi mtaani walivyokuwa wananijua ninavyojisikia na mamangu leo kaniacha kweli.
Naelewa,
Naumia.
lakini naomba jikaze. Mimi naamini atapita tu.
Sawa.
Mimi naomba nikuahidi kitu kimoja, nitakuwa mfaraja wako kweli, nakwambia.
Kweli. Nitashukuru.
Okay. Alafu nilisikia kuna ndugu zako sijui wale walikuwa wanataka wakuchukua kupeleke mjini.
Kweli nataka kunichukua. Ila huyo babu nafikiri atakubali basi.
Sasa kwa nini akatae?
Babu yangu yani akubali, anataka mimi nikae naye. Hataki niondoke, yani isitoshe na mamangu alivyokufa ndo kabisa nahisi yeye anaona mimi ndio faraja yake.
Babu yako anaonekana mtata sana, lakini mimi naamini ukiongea naye ataelewa pia.
Yaani kakataa, kakataa, yani kakataa. Yaani anachotaka nikae, anicheze mwenyewe, hataki niende kwa mtu yoyote, kakataa. Yaani hataki kuelewa chochote. Yaani anavyonipenda wewe acha. Yaani mpaka muda mwingine nawaza babu naye anafikia mbali.
Aya. Aya. Yule unaipiga bila macho makavu. Kuna kumwona mtu haya. Kwangu mwenyewe hapa. Mnaniambia ni kwangu. Nimefika mwenye kwangu. Kigoma chochote na kicheza nakaa kokote kwangu. Nakaa sasa.
Nimesikia kama babu yako anaita huko.
Basi ndio yeye.
Kokote nakaa. Niambie kitu kwangu sasa. Najiachia. Hapo napata kama vijana nataka msuba. Piga hapa kitu changu si mkanifanya mambo si. Si mzee wa ovyo. Unaona?
Chachua kidogo, kachachu.
Babu yako mnamjua vizuri tu.
Bwana hawezi kuja huku.
Ah, baadaye bwana. Yote kama vipi tunaanza baadaye.
We, ndio. Hivi unajua mwaka wako kuzaliwa kweli?
Sasa babu, sikumbukeje mwaka wangu wa kuzaliwa jamani.
Sema nini? 70 70 hivi hapo. Unacheza hapo.
Babu, mimi mtoto wa 2000. Au hujui kama mimi nimezaliwa 2000?
2000?
Ndio.
Ah, salama. Okay. Sawa.
Na jina ushasahau.
Wewe. Shetani wewe. Ujinga huo. Shenzi hawa.
Ah.
Ah, vitu vikali hivi kidogo utasikia. Ah. Kuna hela nataka nipokee kodi hapa. Nikipata kuna mambo nataka nifanye mawili. Nioe au nikucheze mjukuu wangu.
Babu kweli?
Nikucheze kila mtu mtaani hapa sema kweli nimechezwa.
Kama nakuona babu.
Aya, kila mtu mtaani hapa. Hapo mwanangu unafanya cheche kuna kigoma fulani kikipigwa kankwambia.
Ah, babu bwana, mimi naenda kuoga.
Ndio
Naenda kuoga eh. Sio niko uchi. Ushachelewa mimi kuoga.
Haya mjukuu wangu nenda.
Ah, bye bye.
Ah, nakumbuka kipigwa hapo kati hapo. Watu wanajichaje. Aya, hapo nakinga kinywa changu hapo. Aye.
Maseke kama maseke.
Sasa mambo gani haya?
Mambo gani vipi? Sasa mimi nakuwa nachungulia ndio bora nikuite.
Sawa, mimi nachungulia. Sasa mambo gani hayo?
Ah, basi nisamee. Unafanyaje sasa?
Takuja kutoana roho kwa mambo madogo tu.
Yaani kwa hayo.
Niambie cha wote.
Poa.
Wapi tena?
Vipi kuchungulia chungulia kwa watu?
Sikia, mimi hapa na shida moja. Na shida nataka unitie shoga yako salama.
Ah, salama.
Maana da nimekaa muda kweli hapa hata sielewi.
Poa basi nizingatie buku.
Na mimi buku kukupa sio shida. Buku tu sio shida zangu. Yeah.
Nakubaliaga maseke hakuna habari. Basi tulia hapo naenda kuoga.
Aponye chap chap sasa.
Baridi.
Mambo.
Oh, mzima.
Mimi namshukuru Mungu mimi mzima.
Niambie.
Nimekuja muda kweli yani nakusikilizia.
Sasa mbona umekuja bila taarifa?
Shida simu yangu chaji, sasa ningekupataje? Na leo nilikuwa na promise naonana na wewe.
Ila ungenitaarifu.
Yeah, najua. Vipi unaendeleaje kwanza?
Mimi mzima kabisa.
Kweli, nitatoka majuzi.
Safi tu.
Mbona hivyo sasa mimi sitaki bwana uwe hivyo. Mkano sawa. No smile bwana, ndo nini sasa hivyo?
Sasa nacheka hivyo huo nini?
Okay. Nimekuja na habari nzuri. Leo nataka na surprise yako kubwa sana nataka nikufanyie.
Surprise yangu. Kweli.
Yeah, sure. Baadaye kwenye mida jioni jioni kwa simu nitakuja kuchukua twende. Unajua mimi sipendi uwe hivyo bwana. Sawa.
Babu bwana atani. Akiniona babu.
Wewe unajua jinsi gani kufanya babu asikuone.
Sio ndanganya hata vyovyote au unapenda kuwa hivyo?
Haya sawa.
Hata tukafurahi bwana kidogo, mimi sipendi hivyo. Sawa.
Sawa.
Sio saa ngapi nije kufuata?
Jioni.
Kwa mimi ndio hivyo tumekuja kuona.
Haya sawa, baadaye basi.
Kweli.
Sijali.
Bye bye.
Ongea sasa. Nini?
Kia. Yule ngoma hiyo.
Ngoma?
Hiyo ngoma ya kubwa simefunga kwa watoto tu.
Hebu nenda kwenye pointi. Maana sikuelewi. Ngoma imefungwa kwa watoto vipi tena?
Wewe uelewi. Chakwambia.
Babu bora. Okay sawa. Haya, sawa. Kiasi gani sasa? Ah, yaani babu ushaanza na ubaili wako. Ndio maana hata nikikuona baba na kukimbia.
Sikia wewe, acha mambo yako. Taki mambo mstabili yale. Kui uno kwa kwalo.
Hapo tu ndio unajua kunijulia.
Sasa je, changamka.
Eh? Haya. Najua hapo utakuwa huna hela ya lodge. Unaonaje basi tukaenda kumalizana hapo ndani mara moja?
Sasa mimi ngoja nikafanya nini umri huu?
Hapo sawa. Yeah, twende.
Tumia kinga ujilinde, babu alisema bado kijana, sije ukafa mapema. Wejilinde, babu alisema bado kijana, sije ukafa mapema.
Ehe, shoga yangu niambie.
Oh, shoga yangu. Ehe, kwani wewe una Masai kwani vipi?
Wewe acha tu shoga yangu. Nitangia nimefiwa na marehemu mama. Mama si kama mtu wa kunifariji mpaka nishaanza kumpenda mwenyewe. Wewe acha. Ndio hivyo shoga yangu, kwanza ngupe ubuyu.
Ehe.
Shoga yangu babu anataka kunicheza.
We, sema ukweli. Kwa wangu nataka kucheza.
Nataka kucheza shoga yangu.
Ali.
Babu ukasema akipokea kodi, huo ama kunicheza. Sasa mimi namwambia Mungu tu anicheze.
Nicheza ni nitafurahi. Si unajua ninavyokupenda, yani nitafurahi, yani nitafurahi shoga yangu kwanza ile siku ya shughuli. Yaani sare hizi yani ziwe mbii, yani sitaki mbambamba.
Mbili.
Si unajua zile. Shoga wangu MC Bondo. Hapo kwenyewe kwenye kameraman tunaenda Loja mjeshi. Shoga wangu unamjua yani akipiga kamera yake ile so poa.
Dada.
Kamera ilikuwa kwali kudadeki.
Shoga yangu na vile vigoma vile maarufu maarufu sijui Natali Kibachu sijui Sinchiti sijui nini visikose.
Wewe shoga wangu yani usijali.
Sikupita hiyo.
Aha, haya tumalizane.
Kwanza umenionea.
Kumbe wewe mwanga wewe. Nimekwambia tumalizane, kila mtu aende na mambo yake. Wewe mzee chenga wewe.
Hizi zilikuwa tatu hizi. Imetumika moja tu.
Ulitaka zitumike ngapi?
Zote.
Nipe nyoko, nipe langu. Give me my money.
Nakupa.
Haya nipe.
Nakupa.
Mbona hii?
Kwanza zimeisha hizi.
Wewe babu, usinilete. Nipe langu. Nini wewe nipe langu, mbona zubazuba?
Ina maana babu kaja hadi nyumbani? Au kajua mimi natoka na mjukuu wake salama ni? Maana sio rahisi.
Ama nyingine hapa.
Maseke. Njoo. Sasa mbona unakimbia?
Sio imeisha hapo. Final.
Mbona unakimbia?
Kama babu. Kama jambo.
Marahaba jambo. Mzima?
Mimi mzima.
Kumbe mnajuana.
Naam dada.
Haya, chukua hii hela nenda kanunue nini pale? Vitu vya kupika.
Ni miogo.
Wewe ndio unachokijua tu miogo. Kanunue vitu vya kupika.
Jamani kweli.
Jirani. Wewe jirani. Wewe.
Tumia kinga ujilinde.
Ya shughuli.
Kama nakuona udugu wangu.
Shoga wangu nataka ni shoga wangu nitaka kushika kuona. Yani
Ona mbashui hayo.
Babu na wewe.
babu shikamoo.
Nakuona hapo pobwi.
Pokea.
Shoga wangu mimi naondoka.
Shoga yangu subiri subiri kidogo lakini.
Kwa heri. Subiri niweke mkaa kwanza ndani shoga.
Niwekea maji mchumba wewe. Niwe mpya sasa nimefix sasa.
Haya babu na wewe haya.
Weka bwana aga ndio huo. Miezi mitatu. Umeme sasa sawa.
Tumia kinga ujilinde.
Sasa ndio mje. Utampigia na mdogo wako ule Mama Susi. Kesho asubuhi mapema sasa. Ndio hiyo sasa nimeshaigawa. Nyingine nitafanya mambo yangu, nyingine ni mchezo mwanangu, yaani mjukuu wangu ni mwaidi kabisa. Aso ndio mwai sasa asubuhi. Ndio mpaka nampigia mimi mwenyewe, nitampigia mwenyewe. Aje weke ulinzi siku hiyo. Na usalama. Nikimcheza mwenzangu. Haya. Mama yake kama angekuwepo mama wewe. Haya mwanangu, haya. Mwai tu. Haya. Kakua jamani, kaa. Acha.
We baba. We baba.
Ipo huku.
Uko wapi tena?
Chochoni huku.
Njoo basi na mazungumzo na wewe. Ah, tunafanyaje? Mwali wenyewe tunataka kumweka hayupo. Kashakimbia.
Hayupo.
Hayupo ndio.
Sana. Ndani hayupo.
Hayupo.
Kama kule vizuri.
Hayupo, nimemtafuta hadi uvunguni kote hayupo.
Mpaka anza kumpanda kichwani mtoto. Imeisha. Hiyo imeisha. Na utu wangu naelewa. Wanataka kunifanya mimi akili mbovu. Si ndio? Nimelimaliza. Tunakwenda. Tunamfungisha huko huko.
Kwa hiyo namjua alipo.
Hiyo imeisha, najua mpaka nyumba yao najua. Wananichezea. Wewe mimi mjinga sijui. Nimepokea kuli yangu, nimewaita kwa ajili ya kumcheza yule mtoto. Anaanza kumcheza yeye. Ndio. Sasa kama kaenda kumharibu huko. Kama amefanya bila kutumia sapita ule dogo ule dogo ule. Analipiza. Nyuma analipiza. Mwandae mwenzio twendeni. Sawa.
Ah, sawa.
Tunamwachia pale.
Sawa. Mabati.
Oh.
Njoo.
Haya, kuna nini tena?
Mwali hayupo.
Kaenda wapi tena jamani?
Hatujui alikopo ndani, si ukaenda wapi.
Baba anajua.
Nishamwambia ndio.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Ndio sisi tunafanyaje?
Vipi tena, mbona kama taarufu?
Mwali hayupo.
Hayupo.
Mwali katoroka ndani.
Wananipanda kichwani. Ila naelewa. Mimi ndio maana ninasemaje, mjiandae twendeni.
Kwa hiyo yani mnataka kumaanisha hajalala hapa?
Hayupo kabisa.
Hayupo kabisa.
Huko yuko, huko huko.
Wapi unajua alipo?
Najua twendeni. Fungeni fungeni twendeni tupige kigoma.
Wewe usiletee akili zako kwa sababu akili zako mimi nakujua mzee wangu. Mimi nakwambia ukweli.
Mimi kwangu mwenyewe. Mwanangu kakuwa. Na ndio kabisa cheza kabisa.
Ovyo ovyo kabisa.
Mwanangu wewe.
Twendeni sasa.
Twendeni.
Kakua.
Kakua.
Mwanangu wewe.
Kakua.
Mwanangu wewe. Mwanangu wewe.
Kakua.
Mwanetu kakua.
Oh, kakua.
Mwanetu kakua.
Oh, kakua.
We mwanetu kakua.
Oh, kakua.
Mwanetu kakua. Gengere.
Oh, kakua.
We mwanetu kakua.
Oh, kakua.
We mwanetu kakua.
Oh, kakua.
Mwanetu kakua.
Kakua.
Mwanetu kakua.
Kakua. Ingilia.
Au ni nini umeenda kulitia Kigoma?
Hii sio shughuli yako.
Wewe babu. Hebu niambie, ah, hujafuta nini?
Umemtuma ndugu yako, si ndio? Aje nifanyie mambo. Mimi nataka nimcheze mwanangu, yeye anataka kumcheza, si ndio? Mmejituma wenyewe.
La haula.
Imeisha, nywesha. Chuma chake kwa wapi hapa?
Hivi babu mzima kweli wewe? Mimi nimemtuma mdogo wangu lini? Yupi?
Yesi. Bwana tukakuwa. Mwana tukakuwa.
Weka kuwa.
Mwana tukakuwa.
Kakuwa.
Mwana tu kakuwa. Nasema mwana tukakuwa.
Kakuwa.
Mwana tukakuwa.
Kakuwa. Kakuwa.
Kama acheni drama basi babu. Kwani unaletea drama ni
Safi babangu jamani. Safi sana.
Kakua.
Jamani mwanangu kakua.
Kakua.
Jamani mwanangu kakua.
Kakua.
Jamani mwanangu kakua.
Toka nje
Toka ndani huko.
toka.
Unashangaa nini?
Tulia hapa, njoo.
Kaa chini hapo.
Kakua tena baba.
Sasa tunahangaika kutafuta viwalo vya mwali, kumbe unafanya mambo
Kakua.
Simama hapo.
yako huko.
Mtume Muhammad.
Mwanangu kakua.
Haya, wewe uko vipi tena?
Hebu tulieni kwanza. Hebu tulieni.
Na huyu? Eh? Na ugare na makofia. Uko wapi tena?
Sikiliza wewe. Sisi hapa hatujaja kwa ajili ya kupigana makelele. Sawa? Huyu alichokiamua na sisi tunaidhinisha hapa hapa.
Fundi wa
Sawa?
Eh?
kucheza huyo.
Alichokiamua sasa.
Ah. Sisi hatupo tayari. Wewe unataka ndoa?
Sisi hapa
We
wewe.
Unataka ndoa?
unamjua huyo?
Msitaki ndoa.
Sisi hatujaja kwa hicho ambacho unakitafuta sasa hivi. Sisi tumekuja kwa jambo moja tu. Sawa? Huyu na huyu tunawafundisha ndoa sasa hivi.
Ulijuaje kama ulikuwa unasomeshana ndani humo?
Sisi hatutaki kujua, wakaendelee
Wanasomeshana.
Kelele.
kusomeshana, wakaendelee kusomeshana, wakaendelee kusomeshana.
Tusheni.
Sisi hatutaki mambo mengi.
Someshana
Full stop, yani tumemaliza.
Tushe.
Wewe
Nitakupiga
usiku mzima.
ulikuwa unafanyaje humo ndani na huyu?
mabao.
Aiba na michezo.
Aiba michezo.
Aiba la michezo. Si unasikia aiba la michezo?
Nani amekuja na mkeka hapa?
Mkeka upo.
Mkeka upo.
Nani amekuja na mkeka hapa aje alete mkeka?
Hatutaki sisi, hatuitaki hiyo ndoa. Na wewe ndoa unaitaka.
Hiyo ndoa inapita.
Msitaki.
Ndoa unaitaka.
Hiyo imepita.
Afu na wewe.
Hatubishani.
Huyu kwanza ni nani? Mjomba, shangazi, ba mkubwa kitu gani? Umekaa mbele mbele, huyu mzee aongee, wewe nani?
Huyu ni mwanangu.
Wewe nani wa kuipangia eti? Kuna ndoa tunaifungisha ndoa mkeka,
Mwanangu. Huyo ndo baba.
Mkeka wapo.
hatutaki, hakuna.
Wewe,
Type
Rudi ndani.
wewe, wewe,
moja.
Rudi ndani.
wewe, wewe.
Hamna ndoa.
Sisi tuletee mambo hayo.
Sasa sikupendi wewe.
Tuletee mambo. Ah, sawa.
Fosi mwanangu, fosi, fosi, fosi mwanangu, ndo ndoa yenyewe hiyo.
Sawa. Wewe, wewe dada, wewe.
Bwana nini?
Hebu tulia.
Wewe mwache mwenzao leo.
Yaani nasemaje hapa ndoa hamna.
Sawa.
Mwache mwenzao leo.
Sawa. Hapa watu wanaoana.
Muone haraka haraka.
Yaani hapo lazima tuwezeshe ndoa. Kaa hapa tulia. Wewe inabidi utulie. Ndani si mlikuwa mmetulia nyinyi?
Tulikuwa na mimi hapa mimi.
Ndani si mlikuwa mmetulia?
Nisikize.
Tulieni kama mlivyokuwa mmetulia ndani. Nitakupiga mabao wewe.
Hebu niachie.
Mimi nilikuwa namfundisha.
Nitakuonyesha rangi yangu wewe unijue vizuri.
Nilikuwa namfundisha hesabu.
Nitakupiga piga mabao nakwambia sasa hivi hapa pumbavu. Tulia hapa. Mbona ndani ulikuwa umetulia?
Ni watoto mimi wananichosha mimi Mungu wangu eh.
Ulikuwa unamsumbua nani ndani? Hapa kinachoendelea ni kupitishwa kwa ndoa basi. Sijui mnanielewa hapo. Kama nyinyi mmechagua kuwa hivi hivyo hivyo na sisi tunabariki. Sawa? Wewe usilete kelele, utulie. Sawa?
Tulie.
Sawa? Sasa sikiliza. Hebu mshike mkono wa mwenzio. Shikaneni mikono. Sasa sikiliza, wewe. Tufanye sisi hatuna akili. Haya, kuanzia leo
Kuanzia leo
mimi na wewe ni kufa na kuzikana.
mimi na wewe kufa na kuzikana.
Hatutaachana milele.
Hatutaachana milele.
Kuanzia leo wewe ndo mke wangu.
Kuanzia wewe leo ndo mke wangu kipenzi.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Na wewe huyu ndo mume wako kuanzia sasa hivi. Sawa? Unanielewa? Sasa hivi hamna masuala ya kuibana ibana tena. Sawa?
Unaniumiza sasa.
Wewe nimekwambia utulie. Nitakunyoa hivyo vindevu ndevu vyako pumbavu wewe. Haya, hii imeisha. Kuanzia leo nyinyi ni mke na mume.
Mwanangu kakua. Mwanangu kakua. Mwanangu kakua. Mwanangu kakua. Mwanangu kakua. Mwanangu kakua.
Wewe.
Tumia kinga ujilinde, babu alisema bado kijana, sije ukafa mapema. Wejilinde, babu alisema bado kijana, sije ukafa.
Mapema na usiamini mtu sana, maana dunia imeshakwisha. Acha maseke.